Until you know how to lift the name of Jesus.
Mambo yatabaki kama yalivyo mpaka utakapokujua na kuinua jina la Yesu.
He says, if I am lifted,
Anasema kama nikiinuliwa,
until you lift Jesus, you will never see healing.
muinua Yesu, hutaona uponyaji,
You will never see the power of God.
hutaona nguvu za Mungu.
He says, every knee shall bow.
Anasema kila kitu kitasujudu.
Learn to bow before Jesus.
Jifunze kusujudu mbele za Yesu.
It's not only sickness that bows.
Sio tu magonjwa wanaosujudu,
Not only sickness.
sio magonjwa tu yanayosujudu, sio shetani tu anayesujudu, hata sisi tunahitaji kusujudu mbele za Yesu.
Not only devil. Even us needs to bow. Because you are in your standing position.
Katika na sehemu yako ya kusimama,
Kwa sababu umesimama, hauwezi kukutana na Mungu. Ni wale ambao wanakuwa wanyenyekevu hata kwenda magotini ndio wanamwona Mungu. Njooni mjifunze kutoka kwangu, maana mimi ni mnyenyekevu. Sema, Bwana Yesu, nanyenyekea kwako. Ninanyenyekea kwako asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo sababisha kila tatizo nililonalo likainame, ugonjwa ukainame, maradhi yakainame, uvimbe ukainame, upumbavu ukainame, umasikini ukainame. Bwana Yesu, nimekukimbilia nisiaibike. Anza kumwambia Bwana Yesu, nimekuja kwako, ondoa kila aina ya aibu. Terminate every form of shame.
Ondoa kila alama ya aibu kwenye maisha.
Healing is taking place right now.
Uponyaji unaelekea unatendeka sasa hivi.
God is healing the heart of some people.
Mungu anaponya mioyo ya watu.
You have come here with a heavy heart.
Umekuja na moyo mzito.
As you are praying right now, God is doing surgery in your heart.
Unavyoomba sasa hivi, Mungu anapasua moyo wako.
God is bringing healing.
Mungu analeta uponyaji.
Somebody is being healed right now.
Kuna mtu anaponywa sasa hivi.
Right here.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right here.
Sasa hivi.
That heaviness is going.
Sasa huo uzito unaondoka.
That tumor is going.
Huo uvimbe unaondoka.
That challenge is going.
Hiyo changamoto inaondoka.
You have come bowed.
Umekuja ukiwa chini.
You will go back standing in the name of Jesus.
Umekuja umefungwa, utarudi ukiwa umesimama katika jina la Yesu.
Jesus, let there be healing right now.
Yesu, sababisha uponyaji sasa hivi.
Let there be mighty wave of deliverance.
Sababisha kufunguliwa
Let there be mighty wave of deliverance.
Sababisha kufunguliwa kusikokuwa na kipimo.
I command the sick to be healed.
Naamuru wagonjwa waponywe.
I command the poor to be made rich.
Naamuru walio maskini
I command the failure to be successful.
Naamuru wasio na mafanikio wapate mafanikio.
It is well with your marriage.
Ni heri kwa ndoa yako.
It's your well with your business.
Ni heri kwa biashara yako.
It's your well with your relationship.
Ni heri kwa mahusiano yako.
Everything that is not well, it is receiving impartation right now.
Chochote ambacho sio heri inapokea kuingiziwa sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I decree peace be still to every storm.
Natangaza amani kwa kila tufani.
Peace be still to every storm.
Amani kwa kila tufani.
It is done.
Imetendeka.
I say it is done.
Nasema imetendeka.
That devil has already left.
Huyo pepo ameshaondoka sasa.
I said that devil has already left.
Nasema huyo pepo ameshaondoka sasa.
There is someone who has come to this service.
Kuna mtu ambaye amekuja kwenye ibada,
It is not well where you are coming from.
sio heri kule unakotoka.
I don't know who it is, but someone who is here.
Sijui ni nani, lakini kuna mtu yuko hapa.
There is something that is not good.
Kuna kitu ambacho sio chema.
As you return back, there shall be a restoration.
Utakaporejea nyumbani, patakuwa na marejesho.
I said there shall be a restoration.
Patakuwa na marejesho.
I said there shall be a restoration.
Nasema patakuwa na marejesho.
I decree peace.
Natangaza amani.
I decree peace.
Natangaza amani.
I decree peace to every storm in the name of Jesus.
Natangaza amani kwa kila tufani katika jina la Yesu.
Jesus is in the house already.
Yesu tayari yupo mahali hapa.
Put your hand together for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Put your hand together for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
And please be seated.
Na tafadhali unaweza kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to welcome you in this glorious service.
Napenda kukaribisha katika ibada iliyojaa utukufu.
Somebody is going to hear something
Kuna mtu ambaye atasikia kitu fulani
that will change the course of his destiny.
ambayo itabadilisha hatima yake moja kwa moja.
There are messages and there are messages.
Kuna jumbe na jumbe.
There are messages that we received from our mentors.
Kuna jumbe ambayo tunapokea kutoka kwa waliotulea, waliotujenga kiroho,
And there are messages that we receive direct from Jesus.
na kuna jumbe ambayo tunapokea moja moja kutoka kwa Yesu.
What you are going to hear this morning
Unachokwenda kusikia asubuhi ya leo
is coming direct from Jesus,
ni ujumbe ambao unatoka moja kwa moja kwa Yesu, yule aliyoniita.
the one that called me. It will be a very brief message, but anyone that will receive
Itakuwa ni ujumbe mfupi sana, lakini kila atakayepokea huo ujumbe
and act upon it
na kutendea kazi
as a lifestyle
kama sehemu ya maisha yake,
will never be the same again.
hatakuwa kama alivyokuwa tena.
I'm not talking about anyone who will receive and do it.
Sizungumzii kila mmoja atakayepokea na kutenda.
I say everyone who receives what I'm going to communicate and document it and vow to live accordingly,
Nasema kila mmoja atakayepokea kile ambacho nakwenda kukiachilia na kuiandika na kuapa kuishi sawasawa,
his or her life will never remain the same again.
maisha yake hayawezi kamwe kuwa kama ilivyokuwa.
I have the audacity, like Paul, to say,
Ninao ujasiri wa juu kusema kama Paulo,
the revelation I received of the Lord.
ufunuo niliopokea kutoka kwa Bwana.
I had a full titled message. We prayed yesterday.
Tulikuwa na ujumbe kamili kabisa wa ibada ya leo.
We were here yesterday. We prayed
Tulikuwa hapa usiku tukiomba kwa ajili ya ibada na tukaipa jina ibada.
for the service. And we named the service. I went back home and I began to pray.
Nirejea nyumbani nikaanza kuomba, sababisha mapenzi yako yakatendeke, sio mapenzi yangu lakini mapenzi yako.
Let your will be done in that service. Not by will, but your will. As we were praising here, he told me, erase that message.
Tulikuwa tukimsifu Mungu hapo, akaniambia futa huo ujumbe, chukua ujumbe huu.
Take this message. And he began to tell me another dimension of the reality of what I'm going to share.
Na akaanza kuniambia tunaenda kwenye kiwango kingine cha uhalisia kwa kile ambacho nakwenda kukiachilia asubuhi ya leo.
Understanding the power of thanksgiving.
Kuelewa nguvu ya shukurani.
Understanding the power of thanksgiving.
Kuelewa nguvu ya shukurani.
There is power in thanksgiving.
Kuna nguvu katika shukurani.
Jeremiah chapter 30 verse 19.
Yeremia sura ya 30 mstari wa 19.
And out of them shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry.
Na kutoka kwao itasikika shukurani na sauti ya wachangamkao.
And I, God, number one, will multiply them, and they shall not be few.
Nami Mungu moja nitawazidisha, hawatakuwa wachache,
I will also glorify them, and they will not be ashamed.
nitawatukuza na hawatakuwa na aibu.
There is power in thanksgiving.
Kuna nguvu katika shukurani.
Thanksgiver never lack.
Wanaomshukuru Mungu hawapungukii kamwe.
They never lack the anointing.
Hawapungukii upako.
They never lack God's favor.
Hawakosi kibali cha Mungu.
They never lack miracles.
Hawakosi miujiza.
At the grave of Lazarus,
Kaburi la Lazaro.
at the grave of Lazarus, when others were crying, when others were sobbing, Jesus gave thanks.
Katika kaburi la Lazaro, wengine walipokuwa wanalia, wengine walipokuwa na huzuni, Yesu alishukuru.
Others had no hope.
Wengine hawakuwa na tumaini, walikosa tumaini, walikuwa wanategemea madaktari, walikuwa wanategemea makuhani wao.
They were hopeless. They were depending on doctors. They were depending on their priests. Now their hope had gone.
Sasa matumaini yao yameondoka, lakini Yesu
But Jesus knew the power of thanksgiving.
alijua nguvu ya shukurani.
Jesus knew nothing dies in the hand of a thanksgiver.
Yesu alijua hakuna kinachoweza kufa katika mkono wa mtu mwenye shukurani.
Jesus knew nothing remains the same in the hand of thanksgiver.
Yesu alijua hakuna kinachobaki kama kilivyo katika mkono wa mtu anayeshukuru Mungu.
Jesus knew there is power, there is glory, there is breakthrough, there are miracles to thank givers.
Yesu alijua kuna nguvu, kuna utukufu, kuna mipenyo, kuna miujiza kwa wale wanaomshukuru Mungu.
He raised his voice and thanked his God, and a miracle of resurrection happened.
Aliinua sauti yake akamshukuru Mungu wake, na muujiza ufufuo ukatokea.
It does not matter what is dead in your hand.
Haijalishi nini ambacho kimekufa mkononi mwako, haijalishi nini kimekufa kwenye maisha yako,
It does not matter what is dead in your life. The power of thanksgiving can resurrect whatever that is dead.
nguvu ya shukurani inaweza kufufua chochote ambacho kimekufa.
But there is something that God showed me this morning
Lakini kuna kitu ambacho Mungu ameonyesha asubuhi ya leo kuhusiana na shukurani ambao watu wengi hawajui.
about thanksgiving that many people do not know. Many people, they are joking with thanksgiving.
Watu wengi wanafanya utani na shukurani.
God told me to come and tell you, many people are jokers.
Mungu ameniambia kuja kuambia watu wengi wanafanya utani, hawako serious kuhusiana na shukurani.
They are not serious with thanksgiving. Many people, they take for granted.
Watu wengi Wanafanya shukrani kuwa ni kitu cha kawaida.
He told me, and out of them, number one, shall proceed thanksgiving.
Aliniambia, katikati yao, moja, itasikika shukurani.
Thanksgiving.
Shukurani.
Number one, shall proceed from them.
Moja, Itatoka kutoka kwao.
And number two, and the voice.
Na mbili, Na sauti.
When I heard and,
Niliposikia na,
it means these are two different things.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Out of them, number one, shall proceed thanksgiving and the voice.
Tena kwao, moja, itasikika shukurani na Sauti.
God told me, when you raise your voice to say, Father, I thank you, it is not complete.
Mungu akaniambia, unapoinua sauti yako sema Baba, nakushukuru, Haijatimia.
It is not complete.
Haijatimia.
A genuine thanksgiving proceeds not from your mouth.
Shukurani halisi inaanza sio kutoka kwenye kinywa chako, Inaanza Inaanza mkononi mwako.
It proceeds from your hand. I said, Father, show me.
Nasema Baba nionyeshe, Na akanionyesha.
And he showed me. Psalms.
Zaburi.
Thanksgiving is an act.
Shukurani ni tendo.
Thanksgiving is an act.
Shukurani ni tendo.
Is an attitude.
Ni mtazamo.
Psalms 107,
Zaburi ya 107, Mstari wa 22.
verse 22. Let them sacrifice thank offerings.
Zaburi ya 107 mstari wa 22 nasema, na wamtolee dhabihu za kushukuru.
Let them sacrifice
Watoe dhabihu, dhabihu ya kushukuru,
offerings of thanksgiving.
Sadaka ya shukurani.
Thanksgiving is an act.
Shukurani ni tendo.
Thank God for your mouth that can talk from morning to evening.
Mshukuru Mungu kwa kinywa chako Ambao kinaweza kuzungumza asubuhi mpaka jioni.
I thank you. I thank you.
Na kushukuru.
I thank you.
Na kushukuru Mungu.
But what is it that is accompanying your mouth?
Lakini nini ambacho kinaambatanishwa na hiyo kinywa chako?
The Bible says faith without works is dead.
Biblia inasema imani bila matendo imekufa.
There must be work done.
Lazima kuwe kuna kitu kinachotendeka.
There must be a movement.
Lazima pawe na mtembeo.
I said God.
Nasema Mungu.
I said God.
Nasema Mungu,
By the mouth of two, your word is confirmed.
kwa vinywa vya watu wawili, Neno lako linathibitishwa.
You have given me only one.
Umenipa neno moja, Nipe lingine.
Give me another one. And out of them
Na kutoka kwao itasikiwa shukrani
shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry.
Na sauti ya wachangamkao,
And I will multiply.
Nami nitawazidisha.
What are you multiplying?
Je, unazidisha nini?
What is that one you are multiplying?
Je, ni kitu gani hicho unachozidisha?
He showed me.
Akanionyesha.
First Corinthians, Second Corinthians,
Waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Korinto
chapter 9
sura ya 9
and verse 10.
Mstari wa 10.
He says the one that supplies the seed,
Anasema yeye ampaye mbegu
he also multiplies the seed sown.
naye atazidisha Ile mbegu iliyopandwa.
Thanksgiving become a seed
Shukurani inakuwa mbegu Panapokuwa na sadaka.
when there is an offering. He does not multiply your mouth.
Hazidishi kinywa chako,
He does not multiply the voice.
Haizidishi sauti yako.
Listen to me.
Nisikilize.
Those ones who have studied mathematics, 0 times 100 is equal to how much?
Wale waliosoma hesabu, sifuri mara mia moja Sawa na nini?
Eh?
Sawa na nini?
Is zero.
Ni sifuri.
When you are saying, God, I thank you, zero seed is coming out.
Unaposema Mungu nakushukuru, Hakuna mbegu yote inayotoka.
But when you sow something and you top it with your mouth, when he multiplies, he multiplies the one given.
Lakini ukipanda mbegu fulani na ukajazia na sauti yako, akizidisha, Anazidisha kile kilichotolewa.
So it is not thanksgiving until there is a seed.
Kwa hiyo sio shukurani mpaka panapokuwa na mbegu.
It is not thanksgiving until there is an offering.
Shukurani haikamiliki Mpaka pale na sadaka.
Out of them shall proceed thanksgiving,
Tena kwao itasikiwa shukurani,
shall proceed offerings.
Itasikiwa sadaka,
Then the voice of them that are rejoicing.
ndipo sauti Wale wenye furaha.
Giving thanks by the words.
Wakitoa sadaka kwa shukrani, wakitoa mbegu kwa furaha, kwa furaha, kwa furaha kinywani mwako utateka maji katika kile ulichokipanda.
Singing joyfully. Then with the joy of your mouth, you shall draw water out of what you have sown. I don't know whether you understand me.
Sio kama mnanielewa.
So it is not thanksgiving until there is a seed in your hand.
Kwa hiyo sio shukurani. Shukurani haikamiliki mpaka pawe na mbegu mkononi mwako.
It is not
Sio shukurani,
thanksgiving until there is a seed.
sio shukurani mpaka pawe na mbegu.
Jesus gave himself as a seed for the dead.
Yesu alijitoa kama mbegu kwa ajili ya mauti.
He gave himself.
Alijitoa.
Hebrews chapter 3, verse 13.
Waibrania sura ya 3 mstari wa 10.
God has delivered us from the curse of the law.
Mungu ametukomboa kutoka kwenye laana ya Torati.
For it is written, cursed is the one that hangeth on a tree.
Kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa mtu yule atindikwaye mtini.
They killed him as a seed.
Walimuua Yesu kama mbegu.
That's why he was able to thank God.
Ndio maana aliweza kumshukuru Mungu na Lazaro akatoka kaburini.
And Lazarus could come out of the grave. It was not the thanksgiving of the words.
Hailikuwa shukrani ya maneno,
It was the thanksgiving of his life
ilikuwa ni shukrani ya maisha yake ambayo ameyatoa dhabihu.
that he had sacrificed. Until there is a seed in your hand of thanksgiving, it is not complete.
Pasipo kuona mbegu mkononi mwako ya shukurani, hiyo shukurani haijakamilika.
Why do we give thanksgiving offerings?
Kwa nini tunatoa sadaka ya shukurani?
In the first place,
Sehemu ya kwanza.
number one, everything that God gave us
Moja, chochote ambacho Mungu ametupa
belongs to him.
ni cha kwake,
And we need to acknowledge.
na tunapaswa kutambua.
He says, silver is mine
Anasema fedha ni za kwangu
and gold is mine.
na dhahabu ni ya kwangu.
Haggai 1, Haggai 2:8.
Hagai 1, Hagai 2:8.
Silver is mine and gold is mine.
Fedha ni ya kwangu na dhahabu ni ya kwangu.
The gold in your pocket belongs to God.
Fedha ulizonazo mfukoni ni za Mungu.
The silver in your neck belongs to God.
Hiyo silver ulionayo shingoni ni ya Mungu.
The money in your bank is not yours.
Fedha ulizonazo benki sio za kwako.
You came naked.
Ulikuja ukiwa uchi, ulikuja ukiwa mtupu, utaenda ukiwa uchi.
You came empty. You will go naked. Even if they bury you with gold, gold will remain.
Hata wakikuzika na dhahabu, dhahabu itabaki, wewe utaenda.
You will go. You don't go to heaven with anything.
Huendi mbinguni na chochote.
That body is earth.
Huo mwili ni ardhi.
You found it. That's why when you die, your body does not go.
Unapokufa mwili wako hauendi, unaoza, unarudi ardhini.
It erodes, going back to the earth. Number two, why do we give?
Mbili, kwa nini tunatoa?
Giving is an act of worship.
Utoaji ni tendo la kumwabudu Mungu.
Giving is an act of worship.
Utoaji ni ibada.
Genesis chapter 22,
Mwanzo 22
verse 1 to 18.
mstari wa kwanza mpaka wa 18.
In verse 2, God told me, give me your son Isaac as a sacrificial offering.
Mwanzo 22 mstari wa pili, Mungu anamwambia Ibrahimu, nipatie mwanao kama dhabihu.
Then Abraham is saying, stay here.
Abraham akamwambia mwanawe, subiri hapa, nataka niende sehemu nyingine kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
I want to go to yonder place to worship God. He called sacrificing Isaac.
Alimtoa Isaka kama dhabihu.
He called sacrificing Isaac
Alisema kumtoa Isaka dhabihu kama ni tendo la kumwabudu Mungu,
as an act of worship. To show that it was an act of worship,
kuonyesha kwamba ilikuwa ni tendo la kumwabudu Mungu.
God gave a sheep.
Mungu akamtoa mwana kondoo.
So we give offerings as an act of worship.
Kwa hiyo tunatoa sadaka kama tendo la kumwabudu Mungu.
Your worship is not perfect
Ibada yako haijatimia mpaka pawe na sadaka.
until there is an offering. Two kinds of offerings that you need to give
Aina mbili za sadaka ambayo inabidi kutoa
as a thanksgiving tool.
kama nyenzo ya kumshukuru Mungu.
You know, you have been giving.
Kwa hiyo tumekuwa tukitoa.
Have you been blessed?
Je, umebarikiwa?
He says that out of them
Anasema kutoka kwao itasikiza shukurani.
shall proceed thanksgiving.
And the voice of them that make merry.
Na sauti ya wachangamkao.
We have been coming with our seed to thank God.
Tumekuwa tukija na mbegu zetu kumshukuru Mungu.
How many have ever tasted blessings
Wangapi kati yetu ambao wamewahi kuona baraka halisi baada ya kutoa 10,000 yao, baada ya kutoa 5,000 zao na sadaka ya shukurani?
after giving their 10,000, after giving their 5,000? Is the thanksgiving offering, which means God does not receive those things.
Maana yake ni kwamba Mungu hakupokea hizo sadaka.
What kind of thanksgiving that God receives?
Ni aina gani ya shukurani ambayo Mungu anapokea?
Number one, this is my personal revelation.
Moja, huu ni ufunuo wangu binafsi.
You will never hear it from anywhere else.
Huwezi kusikia mahali pengine popote.
You will only hear it from me.
Utasikia kutoka kwangu.
If you can't take it, leave it with me.
Kama huwezi kuchukua, uache kwangu.
Leave it with me.
Uache kwangu.
But I'm giving you scriptures as an evidence of what I'm talking about.
Lakini nakupa maandiko kama ushahidi kwa kile ninachoenda kukizungumza.
Number one offering that is considered
Aina ya kwanza ya sadaka ambayo inafananishwa kama mbegu ya shukurani ni fungu la kumi.
as a seed for thanksgiving, it is tithe. It is tithe.
Ni fungu la kumi.
It is tithe.
Ni fungu la kumi.
Before I bring my revelation,
Kabla sijaleta ufunuo wangu,
I want to ask someone
nataka nimuulize mtu fulani
who is courageous enough,
ambaye ana ujasiri wa kutosha,
why do we give thanksgiving?
kwa nini tunatoa shukurani?
Or when do we give thanksgiving?
Je, ni wakati gani tunatoa shukurani?
Somebody with the audacity to stand up and tell us.
Mtu mwenye ujasiri asimame na niambie, atuambie.
Okay, tell us.
Mpatie mic.
Give her mic. Why or when?
Kwa nini na ni wakati gani?
Tunapaswa kumshukuru Mungu katika kila jambo tunalolifanya. Ukiamka salama, ukitembea, sababu kuna wengine hata alitembea kufika sehemu anayoenda. Kwa tunahitaji kumshukuru Mungu katika kila jambo tunalolifanya. Aidha una furaha, una shida, sababu watu wengi wakipata furaha wanasahau kumshukuru Mungu, wanaona yeye fulani ya kwake. Akipata shida ndo kabisa kabisa nasahau kabisa kama kuna Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu katika kila jambo, uamkapo, utembeapo, ulalapo, ulapo, sababu kuna wengine wamelala na njaa. Uendapo ukarudi salama, tunapaswa kumshukuru Mungu. Amina.
Very good. What is she saying?
Anasema nini?
You thank God when you see victory.
Unamshukuru Mungu unavyoona ushindi.
There are people who slept, they never waked.
Kuna watu walilala hawakuamka.
The battles of the night killed them.
Vita vya usiku viliwaua.
She said, number two, when you have something, there are people who do not have anything.
Nasema ya pili, unapokuwa na kitu fulani, kuna watu ambao hawana chochote,
There are wars against provision
wanapambana kuhusiana na ugavi na wanapigwa, wanaenda kazini, hakuna ushindi, wanarudi nyumbani na hamna chochote.
and they are defeated. They go to work, no victory. They can come back with nothing. There are some people who are fighting over sickness.
Kuna watu ambao wanapambana dhidi ya magonjwa, wanaenda hospitalini, wanapambana na magonjwa, wanarudi nyumbani na magonjwa yao.
They go to hospital fighting sickness. They come back with their sickness. So once you see that you are sick and you are healed, it means you have won the battle against sickness.
Ukiona kama unaumwa na umeponywa, maana yake umeshinda vita dhidi ya magonjwa.
So number one, we thank God when we see victory.
Kwa hiyo ya kwanza, tunamshukuru Mungu tunavyoona ushindi.
The first tithe
Fungu la kumi la kwanza ilitolewa baada ya Abraham aliposhinda vita.
was given after Abraham had won the battle. Genesis chapter 14.
Mwanzo sura ya 40.
Genesis 14,
Mwanzo 14 mstari wa 20.
verse 20. Read to them.
Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Repeat again.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana.
Ahimidiwe. Let him be praised. Let him be worshipped.
Asifiwe, aabudiwe, ashukuriwe.
Let him be thanked. Eh?
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana.
The God who is high,
Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako,
who put your enemies in your hand.
aliyeweka adui zako mikononi mwako. Abraham akampa Mungu fungu la kumi.
And Abraham thanked God for the victory
Na Abraham akamshukuru Mungu kwa ushindi
with tithe.
Kwa fungu la kumi.
Everyone that does not pay tithe is ingratitude.
Yoyote asiyelipa fungu la kumi ni mtu asiyekuwa na shukurani.
Is somebody who is not gratitude.
Ni mtu ambaye hana shukurani.
A grateful person understand it is not his power, it is not his might, it is not his skill, it is not his ability that brought
Mtu mwenye shukurani anaelewa sio nguvu zake, sio uwezo wake, sio ujuzi wake, sio uwezesho wake